Wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ambayo yameandikwa kunako kurasa mbalimbali za magazeti. Na leo hii tuna magazeti mawili ya michezo. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kama ambavyo unalitazama namna hii, lakini pia tuna gazeti la Champion Jumatano michezo na burudani. Nako pia leo hii muonekano wake unaonekana namna hii, na tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukusomea na kukudonolea kile ambacho kimeandikwa kunako magazeti haya siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Morris, tuko tayari kabisa. Karibu sana Morris, vipi?
Safi, kumekucha.
Uko vizuri?
Niko vizuri, habari ya kwako?
Nashukuru ni njema kabisa. Utokako?
Ah, niko vizuri, uko poa?
Mimi nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Basi sawa, karibu kwenye meza ya magazeti.
Asante, na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho kimeandikwa kunako siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti.
Yes.
Tujuze kitu gani ambacho kimeandikwa huko.
Yes, bwana, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kama Mwanaspoti ulivyo, kama ulivyosema hapo mwanzo, muonekano wake ni kama huu, ambapo leo habari kubwa kwenye gazeti hili ni kwamba fulu mziki mwanangu. Mwambia fulu mziki mwanangu.
Aha.
Chama Inonga warudishwa faster. Vigogo Al Ahly waweweseka da, mambo yamekuwa ni ya moto.
Na ukiangalia Chama jana, na Chama pia amepata nafasi ya kucheza kuna timu yake ya taifa ikiibuka na ushindi wa magoli 3. Inonga pia ameanza kwenye kikosi jana cha DR Congo wakitoa suluhu. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ishara nzuri kwa Simba kwa sababu baada ya mechi hizo wote usiku mmoja akitokea Falme za Kiarabu, mwingine akitokea
Kongo.
sio Congo.
Ni Chama alicheza dhidi ya ambaye leo wote kwenye mazoezi wanarejea.
Ya kabisa, na wameanza safari usiku na tayari kabisa kwa ajili ya kurejea kunako timu zao leo hii.
Kwa hiyo habari njema ni kwamba full muziki tayari umesha noga kuna kikosi cha Msimbazi. Sasa mashabiki wale ambao walikuwa na wasiwasi, habari wafikie kwamba majembe tayari yamesharejea.
Yako vizuri kabisa.
Habari nyingine ni kwamba mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao.
Njia gani tena ngumu?
Kaa ukijua kwamba wana michezo minne kama sio mitano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Wana mchezo dhidi ya Azam FC, wana mchezo dhidi ya Singida Big Stars, wana mchezo dhidi ya Simba wakiwa ugenini na wana mchezo dhidi ya Coastal Union wakiwa ugenini.
Na wana mchezo dhidi ya Simba. Mchezo wa Coast kwa na wenyewe ni mgumu.
Hey, ni mgumu. Coast ya msimu huu unaionaje?
Ya kawaida zile zile tu. Zile zile tu.
Angalia kilichomkuta Azam pale. Amefunga goli dakika zile za nyongeza kipindi cha kwanza, lakini hakuweza kuliona tena lango. Yaani as if kama lile goli lilikuwa ni la
Yaani mpira ndivyo jinsi ulivyo. Yaani kuna siku goli la dakika ya kwanza linaamua matokeo ya dakika 90. Yaani kitu iko kwenye mpira kitu cha kawaida. Kwa hiyo tusubiri hiyo mechi.
Bwana, tukisalia kwenye kikosi cha Azam hapo hapo, jana bwana kulikuwa na tafrani kwenye mitandao ya kijamii.
Ehe.
Kwa nini Faisal haitwi kwenye timu ya taifa?
Ehe.
Sasa hii hiyo bwana imepelekea mpaka gazeti la Mwanaspoti leo linauliza Taifa Stars ni mali ya nani?
Kitu gani ambacho kilijiri? Nakumbuka nilikuwa nasikiliza Klaus, Amri Kiemba alizungumza akasema kipindi ambacho yeye ameondoka Yanga, yeye mwenyewe takribani miaka 4 hakuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yaani baada ya kuondoka tu.
Kwa hiyo inavyoonekana ukicheza Jangwani ukiondoka tu.
Yaani baada ya kuondoka tu ni vitu vya kawaida. Yaani baada ya kuondoka tu naye pia hakuitwa timu ya taifa. Huyo ni mkongo wa soka. Alikuwa anatuelezea na yeye kile ambacho kilimpata. Kwa hiyo inaweza kawa Faisal kwenye AFCON akawepo.
Kwenye maelezo yake alisema kwamba aliondoka kwa staili gani, kwa njia ile ya Faisal ya kutokuelewana au aliondoka peace and love?
Aliondoka, yeye alishasema kwamba baada ya kuondoka kuhama Yanga.
Mambo yakawa magumu timu ya taifa.
Hakuitwa timu ya taifa. Wakati mwingine unajua hizi timu za Simba na Yanga zinakuwa ni platform. Inaweza kuwa mchezaji hata acheze apate kama Israel Mwenda kaitwa hata acheze. Kacheza mechi moja tu tumemuona juzi, lakini ameenda. Ni platform. Lakini inaweza kuwa kuna mchezaji huko kama Israel Mwenda yupo huko Namungo, anacheza kila siku na haitwi. Tumeelewana?
Bana, kwa hiyo kwenye hili swali Taifa Stars ni mali ya nani?
Taifa Stars si nchi na Watanzania wote.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho wewe unahisi kabisa Faisal haitwi kwenye timu ya taifa?
Ni kocha mwenyewe anaangalia labda amepungua kiwango, uchezaji wake umebadilika, pengine anaona sasa hivi anamuona kama vile Faisal tena hawezi akamsaidia kwa sasa hivi.
Hauwezi kuconnect dot na maelezo ya Kiemba kwamba ukitoka Yanga ndo kuitwa tena timu ya taifa.
Uhalisia ni platform, lakini pia kuna wachezaji ambao wako nje ya Simba na Yanga, ukiacha wale wa nje wanaitwa kwenye timu za taifa. Uhalisia ni kweli ni platform, lakini pia kuna wachezaji ambao wako nje ya Simba na Yanga hapa wanacheza hapa Tanzania, lakini wanaitwa.
Bwana, kocha chipkizi aanza mikwara. Ni kocha gani huyo? Lakini kuna habari nasema Mtibwa waitaka mechi ya Kagera. Sasa wameitakaje? Lakini kabla
Hiyo ni dabi ya wali masukari hiyo.
tujagusia championi, kuna habari kubwa ambayo nimeiona humu ndani. Jonesia Sudi wawekwa nje CAF. Jonesia Rukia na Sudi nani yule ambaye hao wote ni marefa waamuzi, wamewekwa nje mechi za CAF.
Tukia waamuzi.
Na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hawa jamaa hawa waamuzi, huyu bidada na huyu jamaa ni kwamba walifeli mtihani ule wa utimamu wa mwili ule.
Hiyo taarifa zilikuwepo siku nyingi. Hizo taarifa zilikuwepo siku nyingi sana, wote hao walifeli.
Kwa hiyo tukutane mwakani mwezi Julai tena darasani, warudi darasani tena.
Waje kafu waje wafanyie nanili na vipimo tuone wako fresh ndo watarudi huko. Nikamata gazeti la Championi Jumatano kama ambavyo unatazama hapa, nyekundu na
Njano.
nyeupe ndo inatawala.
Usiogope njano hiyo.
Nyeupe ndo inatawala. Hii njano iko huku chini kabisa, huku huku mbali kabisa na hapa hivi na kijani au Morris uone.
Okay.
Bwana mastaa wajazwa noti mapema kweli kweli, vigogo wakubaliana sasa kazi kwao. AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho aiwe Al Ahly. Tukianza na hii mastaa kujazwa noti, tunaambiwa tunasema tunamuita yule rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ndo anaongoza kwenye kikosi hiki cha minoti, na wanakuambia wamekwisha kukubaliana kila kitu, kazi mbaki kwa wachezaji tu wenyewe. Unaambiwa Waarabu hawachomoki. Afu AS Vita ni kocha huyo wa AS Vita ametoa maoni yake akitazama Simba na mechi yake ya Al Ahly, na akasema kwamba Simba ili ifanikiwe kumtoa Al Ahly lazima wasiruhusu kufungwa nyumbani na ugenini.
Kwa Simba, kwa kikosi cha Simba unavyokiona ambacho waliruhusu goli mbili dhidi ya Mtibwa, nafikiri Ahly watashindwa kupata goli?
Mpira una matokeo yake, lakini hiyo mechi ya Mtibwa angalia na mechi zingine zilivyofuata.
Shida ni kwamba mimi nina wasiwasi Ahly bwana, ukiwaruhusu uwafungue wanakufungua.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Gamondi aizidi ujanja Azam FC. Jumapili hii ni Dar es Salaam Derby.
Bwana, bila kupepesa macho, kuna zile goli tano zile za
Za nini?
JKT zile au KMC zile, zinaenda kujirudia Chamazi bila kupepesa macho.
Kwa Azam. Hawa watengeneza ice cream.
Hiyo game ni 92% kwa 8%. Weka akilini maneno yangu.
Wewe umesema. Mimi nasubiri kuona Jumapili itakuwaje.
Au unafikiri we Azam unavyoiona wanaweza wakachomoka mbele ya Yanga?
Mpira una matokeo yake, na pindi ambako hizi timu mbili zinakutana wao kuna mechi ngumu.
Twende kwenye uhalisia, achana na mambo ya mpira, twende kwenye uhalisia bwana.
Wakina Faisal wako pale, wakina Bangala.
Alafu Yanga kwanza anachungulia kule juu, alafu aende akapoteze dhidi ya Azam. Unafikiri shughuli yake huku mtaani itakuwaje?
Balaa kweli kweli. Bwana, tusubiri tuone.
Basi sawa, ngoja tuyaheshimu matokeo ya mpira.
Dar es Salaam Derby ni Jumapili. Yeah, tuheshimu afu na tuyasubirie tuone kile ambacho kitajiri. Habari nyingine ni striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba.
Striker Mzambia ni nani huyo?
Joshua. Sio.
Striker Mzambia, kwa sababu pale Zambia kuna kiungo pale ujue.
Striker Mzambia. Bwana, nachungulia.
Unataka uwafunulie, unataka uwaibie siri, wajipatie bwana gazeti la Championi. Unataka uwaibie siri?
Nimeshajua ni nani. Yuko mule mule.
Ni nani huyo?
Anaongezewa mkataba.
Striker Mzambia.
Nenda kajipatia gazeti lako la Champion.
Au unataka kuniambia Kennedy Musonda?
Sasa Kennedy Musonda na Simba wapi na wapi?
Si dirisha la Januari linakuja?
Kennedy Musonda na Simba wapi na wapi?
Si dirisha la Januari linakuja?
Nakwambiaje? Striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba. Watu wamegoma, haiwezekani aondoke. Si dirisha hili lililopita watu wanasema anaweza kwenda aende. Lakini Wameona kidogo kuna improvement. Moses Phiri jenerali.
No. Ah, sasa mbona unatoa tena kwenye makablasha? Ajipatie mtu gazeti wakasome bwana.
Wakasome, wakasome. Wakasome.
Mimi nikajua bwana Kennedy Musonda mambo yashaiva, bosi ashacheka huko.
Kennedy Musonda wanaweza wakamtoa Yanga.
Kwani shida ni nini?
Akiondoka Kennedy Musonda, Kennedy Musonda akiondoka Yanga anabaki Mzize pale na Konkoni wake wanahangaika pale.
Wamemweza Luis Miquissone. Wamemweza Luis Miquissone anamshinda Kennedy Musonda.
Unafikiri kwa hali ya pale ile safu ya ushambuliaji pale mbele ya Yanga, unafikiri Yanga wataruhusu kumwachia nanili Musonda?
Alafu sikia, wewe usijisaulishe, walimchukua Bernard Morrison pale. Kibabe sana.
Ile ya Morrison ile tuiache kama jinsi ilivyo.
Kwa hiyo usishangae Kennedy Musonda.
Tuiache kama jinsi ilivyo. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Maxi. Kafanya nini? Kajipatia gazeti lako la Championi.
Kwani ujanja wa Maxi si upo katikati? Au mbio au kuchomekea?
Kuchomekea labda.
Kuchomekea ndio ujanja wake.
Kuchomekea.
Sio mbio, sio chenga, sio kufunga. Au ujanja wa Maxi uko sehemu gani huo? Basi sawa.
Yani pale katikati pale wao kuna kivumbi sana. Pigo Azam FC kiungo fundi aikosa Yanga.
Nani tena?
Mimi natamani kumjua, mimi natamani tena nigeuze gazeti.
Kuna Akaminko pale.
Natamani kujua.
Kuna Faisal Salum.
Natamani kujua. Asijekuwa Faisal, asijekuwa Akaminko.
Kiungo fundi. Ukimtoa Akaminko, Faisal, kuna nani tena mwingine pale?
Nakwambiaje? Kajipatia gazeti lako la Championi uweze kujua ni nani ambaye anaikosa Yanga. Ronaldo ameshindikana huyu. Waarabu hawachomoki.
Huyo mzee anazeka na utamu wake.
Tugeuze ukurasa wa nyuma, ndio.
Bwana, kabla kugeuza gazeti la Mwanaspoti leo kuna ratiba ya Ijumaa, siku ya Ijumaa Bundesliga inaendelea. Dortmund versus Bremen.
Werder Bremen.
Mchezo utapigwa saa 3:30 usiku.
Sawa sawa, ndio.
Tugeuze nyuma, Babu Bomba. Hivi kukiwa na alama ya mshangao mbele tunasomaje hii sentence?
Yaani umeshasema mshangao tayari.
Bwana, Babu Bomba ni huyu hapo. Unamuona Babu Bomba?
Umeshasema mshangao tayari.
Bwana Ronaldo, Babu Bomba. Mimi nimeshamaliza kimataifa.
Umeshamaliza? Amefanya nini Babu Bomba huyu? Namuona jezi yake Al Nassr.
Ndio maana nimekuuliza kuna mshangao mbele, nasomaje hii sentence? Babu Bomba.
Bomba.
Babu Bomba? Au nauliza?
Anaendelea kuweka rekodi kwenye timu yake ya taifa, ni balaa.
Bwana amekuwa ni wa moto sana. Vijana bado wana safari ndefu, akina Kylian Mbappe, akina Erling Haaland wana safari ndefu sana ya kufikia rekodi za huyu mwamba.
Bwana, nikikamata gazeti la Championi nako pia habari kubwa ni Ronaldo hapa ameshindikana na rekodi ambayo ameiweka kunako timu yake ya taifa kufikisha magoli 40, lakini pia wametuwekea hapa na idadi ya wachezaji wenye magoli mengi msimu wa 2023. Cristiano Ronaldo na magoli 40, Erling Haaland, hii ni timu yake ya Ureno pamoja na Al Nassr kwa ujumla na magoli 40, Erling Haaland Norway na Manchester City na magoli 39, Kylian Mbappe Ufaransa na PSG na magoli 35 mpaka hivi sasa na timu yake ya taifa. Henry sijawahi kuona kama Messi.
Wewe.
Thierry Henry anakuambia
Nitaka nione ajabu iwepo habari ya Cristiano alafu Messi asiwepo.
huyu ni nyota wa zamani wa Arsenal na Barcelona. Thierry Henry anasema kumbe ni Barcelona, sawa.
Hajawahi.
Lazima.
Ni Barcelona eh?
Yeah, lazima.
Basi sawa.
Yeah, lazima.
Hajawahi kumuona kama Messi.
Yes, ni lazima. Hajawahi kuona mtu kama Messi. Ubelgiji na Sweden, mashabiki wawili wapigwa risasi, na hii ilikuwa ni mchezo ule wa Euro, na mchezo ukashindwa kuendelea baada ya mashabiki wawili kuuawa kwa shambulio hilo.
Na wachezaji wa Sweden walisema kwamba walitegemea shirikisho la soka ule mchezo uwe postponed, lakini hawakutegemea statement yoyote kutoka kwenye shirikisho. Kwa hiyo walichokifanya kipindi cha pili wakala nyoya, hawakurudi tena uwanjani.
Kile ambacho kilikuwa kimetokea uwanjani. Bila shaka na mimi tumemaliza.
Yes, tumemaliza. Mzigo wako ni huu.
Tuondoke na tukutane tena kunako siku hapo kesho kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kunako magazeti ya michezo. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Ulikuwa na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Tino. Tukutakie siku njema.